Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akiwa mbele ya Fatima mwanaye, lakini akiwa mbele ya mkwewe pia ni sahaba wake Ali bin Abi Talib, aliwaambia raaitu mraa, nimemuona mwanamke, muallakatun bilisaniha, ametundikwa kwa ulimi wake katika moto wa Jahannam. Wa raaitu mraa, na nimemuona mwanamke, muallakatun bisha'riha, ametundikwa kwa nywele zake katika moto wa Jahannam. Wa raaitu mraa, na nimemuona mwanamke, qad shuddat rijlaha ila thadiyaiha, Allah tabaraka wa taala ameifunga miguu yake kifuani kwake. Wayadaha ila nasiyatiha, na mikono yake Allah ameifunga kichwani kwake. Waqad sallata Allahu alaiha alhayatu wal aqariba, Allah tabaraka wa taala amemsalitishia yeye majoka makubwa makubwa yenye sumu kali na nge wakubwa wakubwa wenye sumu kali, waendelee kumwadhibu mwanamama ama mwanamke huyu. Waraaitu mraa, na nimemuona mwanamke mwingine, raasuha rasul khinzir, kichwa chake Allah amekigeuza kuwa ni kichwa cha nguruwe. Wa badanuha badanul himar, na kiwiliwili chake ni kiwiliwili cha punda. Waraaitu mraa, na nimemuona mwanamke ala suratul kalbi, Allah tabaraka wa taala adhabu yake amemfanya sura yake kuwa ni sura ya mbwa. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika nukta hii, faqamat Fatimatu Zahra, Fatima mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kwa uchungu, alisimama kwa kuogopa na hofu kubwa, akitiririkwa na majasho, akiwa ana hofu ya hali ya juu. Fasaalat, akauliza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya habibi, ewe kipenzi changu, wa qurrata aini, ewe tulizo la jicho langu, akimuita hivyo baba yake. Ma kanat amalu haula, ni yepi yalikuwa matendo ya wanawake hawa, hata wakaa alaihinna hadha aladhab, mpaka ikawatukia wanawake hawa adhabu hizi. Sote twajua Allah tabaraka wa taala moja ya majina yake ni Alwadud. Allah ni mwenye mapenzi makubwa sana na waja wake. Katika moja ya majina na sifa za Allah ni Arrahman, ni mwenye huruma kubwa Allah tabaraka wa taala, ni mwenye kuneemesha Allah tabaraka wa taala. Arrahim, Allah tabaraka wa taala ni mwenye huruma. Lakini innahu kana ghaffara, Allah yeye ndiyo mwingi wa kusamehe watu, amejinasibu hivyo katika Qur'an. Innahu kana tawwaba, Allah amejinasibu hivyo, yeye ni mwingi wa kukubali toba za waja. Lakini imekuwaje wanawake hawa mpaka leo wanaingizwa motoni na wanapewa adhabu zenye ukali kiasi hichi, wakati Allah azza wa jalla amekwisha jinasibu kwa sifa hizo? Ndio swali la mama Fatima mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sina shaka huenda pia likawa ndio swali la hata wewe mtazamaji wangu, hata wewe pia una shauku ya kutaka kujua ni yepi matendo ya watu wale, wanawake wale wamefanya nini kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, mama yangu katika imani, dada yangu katika Uislamu, baada ya kuwa tayari umekwisha yafahamu haya, tuwe tayari kubadilika. Allah kila wakati mikono yake ameikunjua tayari kwa kutupokea sisi waja wake, tena mapokezi yasiyomithilika. Allah anasema katika Qur'an, man taba, atakayetubu baada ya kuwa alikuwa akifanya madhambi akarudi kwa Allah tabaraka wa taala akatubia kweli, wa amana, akaamini, akawa na imani kweli ya Kiislamu, wa amila amalan saliha, na akatenda matendo mema. Allah anasema ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Subhanallah.
Allah tabaraka wa taala anasema watu hao tunabadilisha yale mabaya yao kuwa mema yao. Yale mabaya kwa ukubwa ule ule ambao mwanadamu ameufanya, kwa kuwa amekuwa tayari kurudi kwake Allah azza wa jalla, Allah yu tayari kumfanya kipenzi wake, Allah yu tayari kumwingiza katika rehema zake, Allah yu tayari kufungua milango ya mapenzi yake kiasi cha kubadilisha yale mabaya yake yote na kuyafanya kuwa mema. Kwa nini tusiwe tayari juu ya hili, ndugu zangu katika imani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamjibu Mama Fatima, lakini pia akimjibu Ali bin Abi Talib, lakini pia akimjibu yoyote kati yetu anayefuatilia ujumbe huu, akamwambia amma almuallakatu bishariha, ama yule mwanamke ambaye alitundikwa kwa nywele zake katika moto wa Jahannam, fa innaha kanat la tughatti sha'riha min arrijal, hakika ya mwanamke yule alikuwa hazichungi nywele zake kutokana na wale ambao sheria haitaki wao wazione nywele zake. Ndugu zangu, na leo umekuwa ni mtihani mkubwa katika jamii zetu. Leo tumeletewa nywele za aina mbalimbali, tumeletewa mapambo ya kichwani ya aina mbalimbali kwa upande wa wakina mama, ili mradi tu yamtoe katika twaa, yamtoe katika utii wake kwa Allah tabaraka wa taala. Ama mwanamke kujipamba nywele zake, kusuka nywele zake vizuri katika mitindo mbalimbali, ama kuzipamba na kuweka maua na vitu mfano wa hivyo, kinyume na yale ambayo sheria imekataza, lakini akayafanya hayo kwa ajili ya mume wake, la baasa fihi, hakuna mubaya katika hilo. Kama mtu akafanya hivyo kwa ajili ya mumewe, maadamu amejipamba katika namna ambayo Mungu bado hajakasirishwa, Mungu ameridhia, la baasa, hakuna ubaya. Lakini ubaya unakuja pale ambapo itasukwa Kilimanjaro, itasukwa sijui ni mfumo gani, sijui ni fasheni gani, sijui ni nini nini, alafu lengo ni mwanamke huyu atembee kichwa wazi, watu wengine wapate kumuona. Na imekuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume asema atakapojitia manukato mazuri mwanamke nyumbani kwake, kisha akajipamba mwanamke nyumbani kwake, kisha akanuia kwa vile anavyojipamba, kwa ile nguo nzuri aliyovaa, ile pafyumu aliyojipuliza, watu huko barabarani wakapate habari yao. Yani lengo lake yeye ni kuwafurahisha, ni kuwapendezesha watu wa nje watakaomuona mtaani na barabarani. Fahia zania, mwanamke huyu anaandikiwa dhambi kuwa amezini. Subhanallah. Kwa nini dada yangu ujiingize katika mzigo mzito wa amali kiasi hicho? Sasa mwanamke ambaye hazichungi nywele zake, basi hiyo ni moja ya tabia ama sababu itakayomfanya aingizwe katika moto wa Jahannam, na alionwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfanoe. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amma almuallakatu bilisaniha, ama yule mwanamke ambaye ametundikwa kwa ulimi wake katika moto wa Jahannam, fa innaha kanat tuudhi zawjuha, mwanamke huyu alikuwa akiutumia sana ulimi wake vibaya kwa kuleta maudhi kwa mumewe. Mumewe hana raha na yeye. Mwanamke ni mwenye maneno, mwanamke ni mwenye gubu, mwanamke mwenye maneno ya kukarahisha nafsi, maneno ya kufanya nyumba uione kuwa ni tanuri la moto. Mwanamke mwenye tabia hii ajue ana kwanza ni tabia ya wanawake wa motoni, lakini adhabu yake ataning'inizwa na Allah tabaraka wa taala kwa ulimi wake katika moto wa Jahannam.